Wanasemaga nguvu za kiume, nguvu za kiume.
VETA ulienda.
Nitakuwa adimu sana.
Idea ya wewe kuanza kutengeneza pilipili.
Nilikata tamaa ya maisha.
Sasa ulianza na pilipili, baadaye maziwa, yogurt.
Kwanza ni wavivu wa kufikiri.
Kwenye swala la kupima, niambie.
Jasiriamali unalipa kuliko kuajiriwa.
Ni matumaini yangu mzima. Wacha nikukaribishe moja kwa moja katika kipindi chako pendwa cha Mwanamke Imara kinachokujia mara kwa mara ndani ya Kicora Media. Na leo safari yetu moja kwa moja ikaelekea kwake Farida anayefahamika kwa jina maarufu la Farm Pilipili. Yeye ni mzalishaji wa pilipili aina tofauti tofauti, yani zenye ladha aina tofauti tofauti. Lakini si pilipili pekee, anatengeneza maziwa ya mgando, yogurt, lakini pia juisi, anatengeneza biskuti na snacks aina zote. Yeye ni fundi cherehani, lakini mama mwenye mume na watoto. Anawezaje kufanya shughuli zote hizi mwenyewe? Hamasa, changamoto na nguvu yake kubwa ni ipi? Twende tukajifunze mengi kutoka kwake. Hii ni Mwanamke Imara ndani ya Kicora Media. Langu jina ni Nesta Masangula, wacha nikuongoze. Twenzetu. Moja kwa moja tuanze na utambulisho. Awali tufahamu majina yako na jina la biashara yako hasa ambalo linafahamika.
Sawa, kwa majina naitwa Farida Adam Misana. Jina langu la biashara linaitwa Farm Pilipili.
Okay. Kwa nini Farm Pilipili wakati kuna bidhaa nyingi humo ndani?
Nilipenda tu kuweka Farm Pilipili kwa sababu nimekuta kwenye Blela Farm ni nyingi sana. Kwa hiyo nikakuta Farm Pilipili ndio bado haijapata mtu. Kwa hiyo nikachukua Farm Pilipili.
Okay. Kwa kumbe biashara yako tayari imeshasajiliwa.
Ndio.
Inafahamika na
Ndio.
Okay, sasa nilikuwa natamani tufahamu pia idea ya wewe kuanza kutengeneza pilipili, na ukiacha pilipili kuna yogurt nimeona, kuna maziwa mgando, kuna vitu vingi vingi vingine utatutajia wewe. Sasa idea hii kwanza ilitoka wapi?
Mimi idea ya kutengeneza vitu hivi kwanza kabisa ni changamoto ya maisha iliyonikuta. Ilikuwa ni changamoto ya kifamilia. Mwanaume aliondoka kwa muda mrefu, alafu pia kule akaanzisha mahusiano mengine mapya. Umeona, kwa hiyo huku tena ikawa hana habari na sisi. Nikawa ni mwalimu, lakini pia nikawa nimebanwa sana na shule, unatoka saa 12 hufanyi chochote, hela ni ndogo. Nikajikuta nikawaza, kwani hao wanaotembea barabarani wanapata nini? Embu na mimi nijaribu. Nikakaa nikawaza kitu gani ambacho Kigoma hakijalinki sana. Nikawaza lakini kuna mtu anatengeneza pilipili, mbona inasema inalipa? Ngoja nianze kutengeneza pilipili. Nikaa nimempigia, kuna mamangu mmoja anakaa Dar es Salaam, nikamuuliza, hivi pilipili uko vipi? Akanipa moyo sana. Akaniambia niwe jaribu kutengeneza pilipili. Pilipili ni nzuri na inalipa. Nikasema isee, ngoja basi nianze. Nikasema mama, naweka nini na nini? Lakini maelekezo ya yule mama, kwa sababu pilipili ya kwanza nilikuwa natengeneza ilikuwa inaharibika. Kwa hiyo nikakaa sasa chini mimi mwenyewe, nikasema hata kwani simu zina kazi gani? Nikaingia YouTube. Pilipili inatengenezwaje? Aina nzuri ya pilipili. Nikaangalia, lakini kuna vile vitu vya kuzuia kuharibika wakawa wanavificha ficha, hawavizungumzi. Lakini mimi nikatafuta chanzo, yani ili kitu kiharibike chanzo ni nini? Nikapata chanzo ni maji. Nikaja nikafuatilia, kwenye pilipili bwana huwa anatumia vinegar, anatumia nini, na kama unaweka maji unatakiwa uweke sodium ili kuzuia isiharibike na nini. Nikasema hata hii pilipili nautengeneza mimi, nakula mimi pamoja na watoto wangu. Sina haja ya kuweka sodium kwa sababu sodium ni kemikali. Hivi kwa mfano nikaibrandi vizuri pilipili yangu, nikauza kwa bei nzuri, na nikaiwekea maji yale vinegar ili ndo iwe kizuio cha kutokuharibika. Yaani maana nisitumie maji kabisa, pilipili yangu itakuwaje? Basi bwana nikaibua kitu. Kutoa kitu aise kikakubalika. Nikasema safi. Kwa hiyo sasa nikaanza pilipili. Nimeenda pilipili, napata wateja na nini. Lakini baadaye nikawaza, sio pilipili tu, vitu viko vingi. Vipi maziwa? Mbona nasikia yogurt inalipa? Kigoma yogurt hakuna. Naiona tu mtu mmoja ndo anauza, lakini tukienda mikoani huko hadi mastendi wanauza yogurt, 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 yogurt ni nini? Nikarudi kwa huyo mama yangu, kwa sababu huyo mama yangu alikuwa ni mjasiriamali wa muda mrefu. Nikaambia mama, hivi yogurt ni nini? Yogurt ni kitu gani? Basi akaniambia ambia, nikarudi YouTube.
Yogurt ni kitu gani na kinagandishwaje na ni kwa nini? Lakini mara ya kwanza nikawa nachukua maziwa kwa kakaangu mmoja, alikuwa Nguruka, alikuwa na yeye anatengeneza yogurt. Kwa hiyo alikuwa ananiuzia kwa ndoo ambayo ameshagandisha. Mimi nachukua tu napakia, nachukua napakia. Mwisho wa siku nikaa nauza, wateja wakaja kuwa wengi. Lakini sasa yule naye akaanza kuwa hanitumii tena. Akawa mara sijagandisha, mara nini. Nikasema mimi nashindwa nini kugandisha kwa mfano. Nikaanza bwana. Natoa kitu kikatoka kitu. Kikaingia madukani, kitu kikakubalika. Japo mwanzoni nikawa napata changamoto ya labeling, packaging na kwa mfano kama mkoa wetu wa Kigoma hakuna kiwanda cha makopo. Ili upate makopo ni Dar es Salaam. Umeona? Kwa hiyo mpaka uje utume kiwandani, changamoto kwenye magari, mpaka mzigo uje ufike, unakuta mteja ameshakusubiri mpaka amechoka. Umeona? Basi nikasema hamna, sio shida. Hapa nikajiwekea kwamba nikitaka makopo niwe natuma kabla makopo hayajaisha ili niendane sasa. Basi mwisho wa siku nikatoa yogurt ikapa pembeni. Nikasema yogurt tu, why maziwa mgando ya kawaida? Kwa nini? Nikasema lakini maziwa yangu ya mgando wa kawaida yanatakiwa yawe tofauti na watu wengine. Asilimia wengi wanaogandisha maziwa ya kawaida hawachemshi. Wanachukua tu ni mabichi anagandisha basi. Lakini mimi nikasema hata inatakiwa kitu amazing. Nachemsha maziwa yangu na nagandisha mtindi wa kawaida na unatoka vizuri. Umeona unatoka vizuri. Yaani mpaka unaona maziwa yako yamechemsha, si tu matatizo ya tumbo, kuwa na amani, maziwa yangu nimechemsha kwa 100%. Nikatoka kwenye maziwa. Nikasema hii imeingia sokoni, nikasema hata hii hela naupata ndogo ndogo bado haijanitosha. Nikaibua kitu gani? Siku moja nikakaa nikasema, wanasemaga nguvu za kiume, nguvu za kiume. Wanasemaga garlic paste, ginger paste. Nikaingia YouTube. Ni kitu gani? Ina kazi gani? Ah, kumbe ni kichocheo cha kupata nguvu za kiume hii kitu hii. Nikasema wanaume wengi nitawapata hapa. Nikatengeneza, nikachukua kitunguu swaumu, nikachukua tangawizi. Nikaziweka pamoja. Mwanaume mmoja, kaka mmoja hivi nimekutana naye sokoni. Bwana vipi dada? Akasema aisee, nina kitu kizuri hapa, nina garlic paste hapa. Unajua kazi yake wewe? Hebu Google hapa. Aka Google hapa. Aisee, kiko kizuri sana. Nikamwambia safi, kiko vizuri bwana. Akanunua. Ah, mteja akawa permanent huyo. Kila wiki, kila wiki. Nikaanza yule naye ananibrandia huko. Umekinunua wapi? Nimekinunua kwa dada fulani hivi na hivi. Garlic paste kaingia sokoni. Nikatoka hapo nikasema hata sio garlic paste peke yake. Hivi turmeric ina kazi gani? Binzari ya manjano ina kazi gani? Ah, nikaangalia bwana ina kazi nyingi sana mwilini. Hii inasaidia hata kutoa mafuta kwenye moyo hii. Nikaiongeza pale. Kwa hiyo nikatengeneza nyingine garlic, ginger, turmeric. Nikasema
Ambayo na yenyewe pia ni miongoni mwa na ile ile ginger paste.
aha, miongoni mwa ginger paste isipokuwa nimeongeza turmeric. Nikasema lakini kiongeza turmeric, kwa nini siongeze na cloves? Kwa nini siongeze na karafuu? Kwa sababu na karafuu pia ni nzuri, inasaidia hata kutoa mafuta mwilini.
Sasa hizi zinakuwa ni kopo tatu tofauti ama ndani ya lile kopo moja ukaamua kuongeza vitu vingine?
Yaani kuna kopo moja ambao kwa mfano tuseme nina garlic kwanza peke yake inakuwepo. Kwa mfano wake mzuri huyu hapo, garlic paste peke yake. Hii hapa. Umeona? Unaona jinsi ilivyo nyeupe? Hii ni garlic paste peke yake. Alafu sasa nikawaza, nikaja nikachukua garlic paste ginger. Si unaona kama ina weusi fulani? Humu nimechanganya na ginger, garlic, ginger na lemon. Umeona? Nikasema hapa haitoshi. Hiyo itakuwa ni product nyingine, hii itakuwa ni product nyingine. Nikatengeneza na nyingine ambayo ni turmeric. Lakini hiyo ndani ya turmeric nikasema ngoja niongeze na karafuu. Kwa hiyo nikaweka garlic, ginger, turmeric na karafuu. Nikachanganya pamoja. Hiyo pia inasaidia hata kwenye mchuzi. Umeona? Lakini nikasema hapa bado sija brand vizuri. Nikarudi kwa wamama wa nyumbani. Hivi mnajua kama pilau ili linukie lazima tuweke hiyo? Ili nyama iwe na taste nzuri lazima tuweke hiyo. Lazima tuweke ili kulainisha nyama, kuleta taste nzuri kwenye nyama, kuleta taste kwenye mchuzi. Nikaambia kwa hiyo hii garlic paste ina kazi nyingi. Ina kazi ya upande wa dawa na pia ina kazi ya upande wa chakula, wa kiungo.
Sasa ulianza na pilipili, baadaye maziwa, yogurt na vitu vingine vikaongezeka. Kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kukupa hamasa ya kuvumbua kitu kingine na kingine na kingine?
Yani hamasa ni wateja. Yaani si unaona kwa mfano nimepeleka ginger paste. Nilivyompeleka ginger paste akasema, hauna Kiungo cha mchuzi. Umeona? Kwa hiyo jinsi ambavyo unavyosambaza ndivyo mteja ananipa changamoto ya kufanya kitu kingine.
Anakupa changamoto nyingi.
Umeona? Haya, nimetengeneza maziwa, nikaanza kutengeneza biskuti. Biskuti zangu zikawa zina taste ya eat some more. Hizi biskuti jamani, mbona ni nzuri sana jamani, mbona ni nzuri sana. Siku moja nikatengeneza kwa ajili tu ya kuonja, nikatembea madukani, bwana mimi natengeneza biskuti hii hapa. Kweli bwana, ikakubalika biskuti. Nikasema hata hamna, sio biskuti tu. Haya maziwa nina uwezo wa kutengeneza kokoto kupitia maziwa. Ina maana mtu anakula ile kale ka kokoto, anakuwa anasikia taste ya maziwa. Basi nikatoa kitu cha kokoto. Kokoto ikakubalika na mpaka leo bado ninaoda madukani yako za kokoto na natuma kama kawaida.
Sasa mwingine anaweza kajiuliza hivi vitu unatengenezea wapi? Maana ni vitu vingi kweli kweli. Ni nyumbani ama una eneo maalum ambalo umeliandaa wewe kama kakiwanda fulani hivi, kiwanda kidogo tunaweza tukasema cha kwako mwenyewe ambacho unatumia kwa ajili ya kuandaa bidhaa zako, kupake na vitu vingine?
Mimi bado nimepanga, lakini nyumba nilopanga ni nyumba nzima. Kwa hiyo huwa kuna chumba ambayo nimeteua kwa ajili ya kutengenezea bidhaa zangu. Kwa sababu mara nyingi kwanza bidhaa zangu mimi natengeneza usiku. Kwa sababu mimi hapa ni fundi cherehani. Mchana nikipata wateja wangu wa cherehani nashona. Kwa hiyo usiku sasa ndo naandaa. Kwa mfano naweza nikanunua labda bidhaa zangu mchana, ikishafika ile saa mbili mbili, saa 3 naanza kuchemsha. Nachemsha pilipili zangu, napika, nafanyaje mpaka saa 6 saa 7 usiku. Na hapa kesho asubuhi ni kupaki tu, hapo nakuwa nimemaliza.
Hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Sawa. Sasa ukiangalia shughuli zako, umeniambia unatengeneza hivi vitu vyote hapa, lakini kuna kitu umegusia kwamba pia unashona cherehani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo pia kuna shughuli nyingine unafanya.
Yeah.
Sasa natamani kufahamu unawezaje kupangilia majukumu yako, ushone, utengeneze pilipili, maziwa, ugandishe, utengeneze yogurt na vitu vingine kama hivyo. Yaani shughuli zako unazipangilia vipi?
Kwanza kabisa katika shughuli ninazozifanya, kila shughuli ina siku yake. Kila siku, lakini shughuli ya pilipili yenyewe huwa ni kila siku. Maana nina duka ambalo linalotembea. Huwa ninatembeza barabarani siku zote. Kwa hiyo huwa natembeza, kwa mfano natoka nyumbani saa 5 mpaka saa 8 au saa 9 narudi nyumbani nakuja kufanya shughuli zingine. Na maziwa nimejitengea muda. Maziwa huwa nasambaza siku ya Jumatatu pamoja na Jumatano. Ndio siku ya maziwa. Na kuchemsha maziwa sio shida sana kwa sababu nachemsha, kwa sababu sisi wa yogurt huwa tunachemsha kwa double boil. Kwa hiyo asubuhi ninapopata maziwa yangu ambayo ni fresh, kwa sababu nachukua maziwa ambayo hayajalala na lazima huwa niyapime. Kwa hiyo lazima niwepo mwenyewe na apima kwamba maziwa yamewekewa maji au ng'ombe huyu alikuwa anaumwa, kwa sababu yogurt ukigandisha hivyo inakataa. Kwa hiyo napima kwa kutumia thermometer, nikishapima kila kitu joto lake iko fresh. Na chemsha namaliza naweka pale. Nikishaweka pale, hayo kugandisha kwake ni usiku kwa sababu huu muda wote yanakuwa yanapoa. Umeona? Pilipili sasa. Pilipili huwa ninapendelea siku ya Ijumaa mara nyingi. Na pilipili huwa naandaa mzigo mkubwa. Nikiandaa pilipili zangu siku ya Ijumaa na uwezo wa kuzitumia wiki nzima, hata kama niwe na oda za madukani, kwa sababu huwa natumia gunia zima naenda kuchukua sokoni. Kwa hiyo natengeneza Ijumaa na paki. Kuanzia Ijumaa mosi, Jumapili mzigo uko tayari na huku nimeshawekea labeling tayari, naanza kuzunguka mtaani. Kokoto yenyewe sio shida. Kokoto naweza nikatengeneza kwa muda wowote naotaka, kwa sababu hii ni ofisi yangu. Hii ndio kazi yangu, kama yule mtu ambaye anaamka asubuhi anaenda ofisini. Sasa na mimi naamka asubuhi naamkia ofisini kwangu, ambao unasema kitu gani kimepungua leo? Labda leo kimepungua biskuti, leo kimepungua kokoto. Ngoja hiki niki, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha lisali moja, masaa mawili, swala la kuandaa biskuti na kokoto yenyewe sio shida.
Sasa umesema una duka linalotembea. Ukisema duka linalotembea unakuwa unamaanisha kitu gani hasa?
Duka ninalotembea naweza nikasema ni gari, na kigari ambacho nauzia bidhaa zangu. Kwa hiyo huwa najaza mzigo kwenye gari yangu, natembea. Leo naweza kusema ngoja nizungukie maeneo ya mjini. Napaki gari yangu pale, nachukua kikapu changu naweka kichwani, naingia sokoni. Jamani vipi mmemaliza pilipili leo? Kwa hiyo huwa napenda kuwatembelea wateja hata mmoja mmoja walioko masokoni. Kwa mfano kama sisi hapa kwetu Kigoma kuna soko la pale soko Marungu la jioni. Kwa hiyo watu wengi sana wakusanyika jioni kwenda kununua samaki. Sasa mimi huwa napenda kutega pale maeneo ya samaki. Najua samaki na pilipili ndo mahala pake.
Pananoga.
Kwa hiyo nikifika pale mwenyewe naweka meza yangu na tandaza pilipili zangu, napiga hadi makelele kabisa. Jamani pilipili kuonja ni bure hapa. Kuonja ni bure. Mtu akisikia kuonja ni bure, ni kitu gani? Pilipili jamani? Njoo uonje bwana. Ladha tofauti tofauti, ladha mbili Ladha limao, ladha ukwaju, basi wanakuja na walishanizoea. Hata kutaka pilipili na mimi na yeye sawa nipo.
Sasa tukiachana pia kwenye upande wa biashara, pia nimeona kutengeneza yogurt, unaniambia pia unapima ili ufahamu haya maziwa yanafaa ama hayafai, ili ufahamu kama hapa nikitoa kitu changu kitatoka vizuri. Sasa kwenye swala la kupima, niambie wewe unawezaje kufanya ama elimu yako ikoje? Pengine labda umesomea masuala hayo ama vipi?
Maswala ya kupima sijasomea, ni uzoefu tu. Kwa mfano labda nilitafuta uzoefu mitandaoni, nikaangalia hivi haya maziwa ya yogurt, kwa sababu niliwahi kupata changamoto, niliwahi kumwaga maziwa lita 50 za maziwa. Nikajiuliza kwa nini? Kwa hiyo nikauliza watu tofauti tofauti, kama kuna watu wa maarufu sana wanaotengeneza yogurt, watu ambao wanatuma hadi nchi za nje huko, nikauliza kwani shida nini? Ndo nikaa napata sasa majibu. Yogurt bwana, kwanza inatakiwa maziwa yake yasiwekwe maji. Na ili ujue kwamba yana maji au yana maji, unapaswa upime. Kipimo gani? Kipimo hiki hapa. Okay, nikakichukua. Haya, ng'ombe hawa unaogandisha yogurt anatakiwa asiwe anaumwa. Okay, kwa hiyo ina maana unapochukua saa maziwa unazingatia hayo kwamba ng'ombe asiumwe, ng'ombe asiwe na nini, umeona?
Maziwa yasiwe maji.
Kwa hiyo ukitoa kitu kinatoka kitu amazing.
Okay, turejee moja kwa moja elimu yako iko
Elimu yangu mimi ni kidato cha 4. Japo nimepita vyuo tofauti tofauti. Nimesomea mambo ya computer application, nina certificate. Nina certificate pia Early Childhood Education ambayo sana ni base kwenye saikolojia ya watoto. Alafu pia nina office attendant pia nimesomea, na uwezo wa kuwa mhudumu popote na nikamkea mtu yoyote, na ndio maana hata kwenye biashara zangu siwezi kupata shida kwenye swala la care. Nina IT kwa sababu mimi mwenyewe bidhaa zangu zinahitaji labeling, zinahitaji nini, kwa hiyo huwa nina design mwenyewe. Kwa hiyo nafanya labeling, kompyuta yangu ikipata ikitrack na uwezo wa kufanya nini,
hapa. Nilikuwa nataka nikuulize swali, gharama ya kufanya hizi labeling nani anakufanyia? Sasa ndio nimegundua kwamba
Sasa hivi nafanya mimi mwenyewe. Yaani nafanya mimi mwenyewe, tena nafanya huku nimerelax kwa sababu ni kitu ambacho nimekisomea na ninakijua. Umeona, kwa hiyo hivyo, kompyuta yangu nafanya installation mwenyewe, naweka antivirus mwenyewe, kama nafanya update, kila kitu nafanya mimi mwenyewe.
Sasa baada ya kumaliza kidato cha 4 ukaenda ukasoma vyuo tofauti tofauti, uliwahi labda kuajiriwa mahali ambapo ulifanya kazi kwa kipindi fulani?
Nimewahi kuajiliwa kwenye swala la kufundisha, kwa swala la ualimu. Nimefundisha shule moja pale Africa Muslim. Nimefundisha ndani ya miaka 3. Nimetoka hapo nilifundisha kuna shule inaitwa Alalbaiti, nimefundisha. Nimefundisha shule moja inaitwa Manara, nimefundisha. Lakini siku yani niliona yani unajua sisi walimu tunatumia sana akili kubwa. Unatumia akili kubwa sana, unaumiza kichwa ili mtoto aelewe kile ambacho unakinanilia. Sasa tunatoka muda ambao umeenda, ambao huwezi kufikiria tena kitu kingine. Umeona? Nikaona hata hapana. Nachoka, pilipili zangu siwezi kutengeneza, sioni haja ya kuendelea kuajiriwa kwa sababu hata kipato chenyewe ninachokipata ni kidogo sana kiasi kwamba bora nitoke mwanzo wa lami mpaka mwisho nauza pilipili zangu nitapata kitu kuliko kwenda kukaa darasani. Na hali ya kuwa ndo unatumia nguvu kubwa sana darasani.
Kwa hiyo uliamua kuacha kwa sababu ya kipato ama mazingira?
Niliacha kwa ajili tu ya kipato.
Uliamini kwamba ukifanya ujasiriamali unaweza ukavuna zaidi?
Ujasiriamali unalipa kuliko kuajiriwa.
Imebidi nicheke kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi tunaweza tukasema tunaamini sana kwenye kuajiliwa kuliko kujiajiri, tukiamini kwamba pengine kujiajiri ni ngumu, pengine labda kuzurula, yani ile tu shuruba.
Mimi ninachofikiri ni wanafikiri tu kwa hapa mbele. Yaani anaona hapa, haoni mbele. Umeona? Yaani anaona tu hapa. Na watu wengine ni wavivu. Yaani ni wavivu wa kujituma. Wewe unaenda kukaa ofisi ya mtu.
Una shilingi 80,000 na anakulipa mwisho wa mwezi. Kumbuka mwisho wa mwezi una siku 30, wewe unasubiria shilingi 80,000. Aliyakuwa ukiigawa mara 30 unapata ngapi? Kiasi kwamba ukachukua meza yako hata ya nyanya ukaweka hapo, ukaipromote. Unajua kuna vitu vingine eti watu wanafikiri sijui nini. Yaani kila biashara ni promote. Yaani ukaamua kuipromote biashara yako. Mimi naweza nikasema kwamba labda hii yogurt ni mbaya nini, naweza nikairemba hapa yogurt hata kama ni mbaya wewe ukaiona nzuri na ukainunua.
Na ukachukua.
Sasa ukinunua kwa siku unauza yogurt yako shilingi 1000, umepiga promotion yako, umeuza yogurt zako 15 ambapo si sawa na 15,000. Haya 15,000 wewe kwa siku. Na hapo wateja wengine ndo saa nyingine umekutana na mmoja mmoja bado hawajaambiana huko. Maana ukiambiana utaongeza. Kwa hiyo 15,000 kwa siku mara siku 30 wewe una shilingi ngapi kuliko kwenda kusubiria shilingi 80,000? Kwani yule mwenyewe aliyebrandi biashara yake akakuita wewe pale, yeye mbona yeye anaingiza hela nyingi, wewe unashindwa kufikiri? Ina maana kwanza ni wavivu wa kufikiri na uvivu wa kufanya kazi. Kwa mfano kama mimi hapa mimi nataka nianze kutengeneza sofa. Hapa mimi kwa sababu kwanza nitakuwa adimu sana. Kuna mwanamke anayetengeneza sofa ushakutana naye?
Hapana.
Kama mikoani huko. Maanake kwa
Hata mikoani hapana.
hata mikoani hapana. Sasa mimi leo nikabrandi kwanza, mimi ni mtengeneza sofa, navaa aproni yangu na nyundo yangu, napiga misumari yangu. Hivi unafikiri jamii itasemaje? Itasema kitu bright huyo. Umeona? Watu watakuja. Kwanza asilimia wengi wanaojua wanawake ni makini sana kuliko wanaume.
Naam.
Yaani ni makini kwa sababu mimi mwenyewe binafsi hapa, mimi nimesomea pia driving. Nimesomea driving vizuri. Lakini nilienda VETA.
VETA ulienda?
Kuna shirika liliniambia kabisa, dada, yani wewe ukienda pale, yani unapita bila kipingamizi kwa sababu wanamuamini mwanamke ni makini kuliko mwanaume. Hata barabarani, hata uendeshaji wetu barabarani. Yani unaona kabisa, yani mwanamke anaangalia huku, anaangalia huku, tofauti na mwanaume. Yani anapita tu, angalia sheria, angalia hapa kuna alama, yeye anasimama tu, alama hutakiwi kusimama, yeye anasimama. Umeona? Kwa hiyo ni mwanamke yuko makini, na mwanamke akiamua kufanya kitu anafanya.
Huyu ndo mwanamke imara ambaye tunamzungumzia, lakini natamani kufahamu kama una familia, una mume pengine.
Mimi nina familia, nina mume na watoto 4.
Watoto wanne.
Ndio.
Na kwenye shughuli zako za kila siku, tukianzia kwenye pilipili, maziwa, yogurt, ulianza mwenyewe kama mwenyewe ama kuna mtu alikushika mkono?
Hapana. Na kingine ambacho kinachotufelisha sisi, kwa mfano, mtu unashindwa kupanda kwa haraka ni mitaji. Mitaji ni midogo, na unajua kipindi cha nyuma kulikuwa kuna zile familia mtu unasema, mtoto wa shangazi huyu, ngoja nimpe 500,000. Siku hiyo katika maisha hiyo hayapo. Hayapo kabisa, nakwambia. Mimi nakumbuka niliwahi kukwama, na ndio maana ni mpaka nilipata nguvu ya kufanya kitu, nikasema mimi mwenyewe nguvu zangu ndo zitatafuta mtaji. Niliwahi kumpigia mtoto wa shangazi yangu siku moja, watoto wangu wamelala na njaa, nampigia, mdogo wangu uko wapi? Nitumie basi hata nanili hata 10,000 hapo ninunue mboga. Aliniambia yuko safarini. Yaani huwezi amini mpaka leo tunazungumza mwaka wa 5 yuko safarini hajarudi. Yaani mpaka leo hiyo 10,000 nilomuomba yuko safarini mpaka leo hajawahi kurudi.
Wakati huo baba wa watoto akiwa wapi? Unampigia ndugu?
Wakati huo kama nilivyokuambia nilipata changamoto kidogo ya kifamilia. Mume wangu aliwahi kuhamishwa kikazi, akatoka hapa kuhamia wilaya nyingine. Lakini siwezi jua kwa sababu unajua sisi wanawake waolewaji mambo ni mengi ndani ya familia na nini. Alikuja akaanzisha mahusiano mengine mapya huko aliko. Nakumbuka mara message ya mwisho ananiambia, tafuta mwanaume olewa, mimi sirudi. Nilikata tamaa ya maisha. Hapo sasa mama yangu kweli yupo, lakini mama yangu hana kipato chochote, ni muhangaikaji, azunguke huku apate hiki ndo ale, umeona? Sina ndugu wa msaada wowote. Baba yangu kweli alikuwa ni mfanyakazi, lakini tulilelewa na mama ambaye alikuwa si mama yangu. Kwa hiyo hakuwa na mapenzi na mimi. Umeona? Kwa hiyo ni mimi nimeanzia changamoto bado nikiwa mtoto mdogo, baba yangu alinichukua nikiwa na miaka 2. Kwa hiyo changamoto ilianzia hapo. Baba yangu alikuwa ananipenda sana, lakini mwisho wa siku huwezi amini baba yangu mimi alinitelekeza. Alinitelekeza, kwa hiyo nilihangaika maisha mwenyewe na nini. Babangu alishafariki, Mungu amrehemu huko aliko, lakini mwishoni alikuja tena akanipenda sana. Ina maana yale mapenzi sasa yale alionitelekeza kwa ule muda, akaja akanipenda sana. Sasa wakati ananipenda sana ndo anaenda kufariki.
Umeona, ambao saa nyingine ingekuwa ni tegemezi langu, angenisaidia labda, kwa sababu nakumbuka wakati naanza ujasiriamali alikuwa bado yupo. Alikuwa ananipa support. Alikuwa ananipa support. Unafanyaje? Unafanya hivi, unafanya hivi. Mwanaume ndo kama hivyo, ananiambia kodi ya nyumba silipi. Silipi maji. Tulikuwa tumekatiwa maji kama tuna mwaka mzima tunachota kwa majirani na nini. Sasa hiyo sasa ndio ilionipelekea mimi niache kazi ya ualimu pia, na yenyewe pia ni sababu. Nikawaza, hivi nikitembea kwanza mimi nina thamani gani kuliko wengine wanaouza kitu barabarani? Kwanza nijithamini. Mimi nina thamani gani? Nina uzuri gani mimi? Labda wengine mani wazuri. Mimi nina uzuri gani wa kusema nikae ndani nijifungie? Haiwezekani. Nifanye nini? Nifanye kitu. Ndicho kilichonisababisha mimi nifanye biashara hii hapa. Tena nilifanya kwa nguvu zote, kwa moyo mmoja. Umeona? Na biashara zangu mimi sema tu kwa kuwa bado mtaji ndio bado unanipiga chenga, lakini zinatakiwa ziende mpaka nje za nchi, kwa sababu nina order South Sudan mimi ya kupeleka pilipili, ya kupeleka maziwa yangu. Lakini sasa kuna vitu changamoto ambavyo vipo vinanisababisha bado nisivuke. Umeona ehe? Lakini biashara zangu ni nzuri na zinapendwa sana.
Hongera kwa tuseme kwa hatua uliamua kuipiga, maana ni hatua kubwa, na pole kwa maswahibu na changamoto. Tumshukuru Mungu ulivumilia, hatimaye umefika hapa ulipofika siku ya leo. Sasa una familia yako sasa hivi pengine ina kuweka katika mtazamo wa aina gani? Pengine labda wale watu ambao walikuwa wanakuangalia, huyu hapana,
Bado mimi naendelea kusema bado mimi nina changamoto, kwa sababu mama yangu ananipa support, lakini ndani ya mama yangu nina wadogo zangu pia. Kuna ambao wananipa support, kuna ambao yani huwezi amini mpaka leo tuna mwaka wa 3 namsalimia barabarani haniitikii.
na ni ndugu yako.
Tumbo moja na tumenyonya ziwa moja. Ujiulize hapa kuna nini? Kwa sababu wakati kwanza mimi nanunua gari, ndio maana nasema hizi familia zetu hizi ni hatari. Wakati nanunua gari, huwezi amini hata mama yangu hakunisemesha.
Shida ilikuwa nini hasa?
Naambiwa hivi, anapigwa simu sasa kaka yangu, ananunuaje gari? Kwa nini anunue gari? Mama yake anadaiwa kodi ya nyumba. Kwa nini? Kodi ya chumba cha ofisi alikuwa anauza cha duka. Anadaiwa kodi ya nyumba, yeye anaenda kununua gari. Kwa nini? Mama akakasirika kabisa, mama hanisemeshi. Kaka yangu akaniambia hivi, wala usife moyo. Kama anajua we ni mtoto wake basi atakutafuta. Achana nao, kakaangu ananipa moyo, achana nao. Nikikata simu inapokea simu ya mtu mwingine. Mama kwa anasema unanunuaje gari? Kwani kwanza hilo gari litakuua barabarani? Nikasema yeo roho ya kimaskini. Nikasema acha na mimi nikone wanaotembea barabarani wenyewe wameshakufa, ngoja na mimi niende nikafe nione. Kwa hiyo kwanza hilo gari tu ilikuwa ni shida. Haya, mpaka mwisho wa siku wamezoea. Hilo gari ndo msaada, hata mtu akiumwa ni rahisi kumpeleka hospitali kwa rahisi. Umeona? Lakini mwisho wa siku akazoea. Umeona? Lakini bado hata ndugu. Yaani sasa hivi ndugu yako ni mtoto wako uliyemzaa. Hata huyu mtoto wako mwenyewe anaweza asiwe ndugu yake akakuua. Kabisa nakwambia. Mtoto wako anakushikia panga na anakuua.
Ni mtihani kweli kweli. Ni mtihani. Haya, kuna ule msemo wanasema pengine unapofanya kitu fulani kuna mtu mwingine anakuwa anakutizama, anasema mbona fulani ameweza, kwa nini mimi nishindwe? Pengine kuna mtu ambaye ulikuwa unamtizama sana. Kuna wakati inabidi nifanye kitu fulani lakini nitawezaje? Kuna mtu unamwangalia. Nani pengine ambaye alikuwa kama kioo kwako
Kama mimi nafuatwa na watu wengi. Tufundishe na nini na nini. Lakini kwa mkoa wangu ambao niliopo ni changamoto kwa sababu mji ni mdogo. Nakumbuka ni jirani yangu aliwahi kuwa anakuja nyumbani kwangu ananisaidia kuchambua pilipili, tunafanya shughuli nini, napika. Kumbe sasa alikuwa anaangalia ninavyotengeneza. Mwisho wa siku tumekaa kama wiki mbili hivi, kaajiri vijana kama wanne. Mama fulani mbona umeleta vijana wanakuja kuniuzia karanga. Asubuhi yake mimi naamka kama kawaida yangu na kikapu changu kichwani naenda masokoni kuuza pilipili. Nakuta wale vijana wamejaa mji mzima wanauza pilipili. Pilipili za nani? Za mama fulani. Huyu mama alikuwa anakuja kunisaidia kuchambua. Nikasema ni hatari.
na alikuwa anakuficha usijue?
Nisijue. Lakini mwisho wa siku kila nikipita, mbona mama fulani alishapitisha. Umeona? Lakini kwa kusema kwamba kwa hiyo ni changamoto kwa kweli, tuseme ni changamoto. Kwa mkoa wetu bado ni mdogo kiasi kwamba kusema kwamba labda unaweza ukampa mtu ujuzi Lazima kuharibie. Kwa sababu wateja utawapata wapi? Wateja ndo wale wale tu, ni barabara stesheni Ujiji, barabara moja. Tunaonana ni wale wale, yule ndo mpika chips ndo yule yule mmoja. Tutamgawanaje huyo mteja? Kwa hiyo ndio maana tunaficha kwanza elimu hii ili nivuke stage, nitoke stage hii niende stage nyingine, alafu ndio sasa ndio unaweza ukawachia sasa wa nyuma na wenyewe waanze stage ile.
Kuna hatua ukipiga mtu mwingine naye anakuwa anajifunza taratibu huku chini.
Aha, sahihi.
Okay. Kwako wewe nani ambaye ulijifunza zaidi kwake sana?
Kwanza mimi binafsi napendelea rafiki ambaye mwenye uwezo. Yaani ninachoamini kwa sasa, sitaki kuambatana na mtu ambaye anauza nyanya. Nataka niambatane na yule mtu ambaye anamiliki hoteli, anasafiri kwa ndege.
Kwa kiasi chako, ina maana yule ambaye amekuzidi.
Ndo namtaka mimi ili anipe hamasa ya kutoka hapa nilipo kwenda hatua nyingine. Sitaki niongee na mtu muuza nyanya kwa sababu nitazidi kushuka chini. Nataka niongee yule anapanda ndege. Anakataje ile tiketi ya ndege mimi sijawahi kufika Dar es Salaam? Ndo namtaka mimi kwa level yangu mimi kwa sasa. Kwa hiyo namtaka yule ya mtu mwenye mawazo chanya makubwa zaidi kuliko mwenye mawazo madogo.
Tangu umeanza kufanya shughuli zako za ujasiriamali, kuenda hapa na pale na vitu vingine, changamoto zipi ambazo umewahi kuzipitia? Kwanza tukianza kwenye upataji wa mali ghafi ambazo unazitumia, lakini pia namna ya kupeki na wateja kwa ujumla.
Changamoto kwanza mimi nilizonazo, cha kwanza kabisa mimi ni mtaji. Mtaji wangu ni mdogo. Na unashindwa kupata mitaji mikubwa kwa sababu vyanzo vya kupata mtaji mkubwa ni rasilimali ulizonazo. Kwa mfano ukienda benki wanakuomba hati ya nyumba, na mimi nyumba sina. Umeona? Na sikwambie mtu, ili ufanye kitu kikubwa uwe na pesa. Yaani uwe na pesa, tena pesa sio eti ya ndogo, pesa ya kueleweka, kwa sababu malighafi tunazozipata mimi zinapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa unapiga tu simu, kwa sababu ukianza kuangalia kamtaji na tuma tu ka box kamoja, niende nirudi, sina nauli, unabidi utume. Lakini kwa mfano kama unaenda unachagua kile kitu ambacho unasema hiki ndo pure, hiki ndo quality ambacho ninachokitaka mimi. Umeona? Haya, unakuja una brand. Una brand biashara zako inakuwa vizuri. Unawekea yani vichanganyio vinakuwa ni vile vya vizuri vya kuvutia. Umeona? Kwa hiyo lakini mimi bado natengeneza kimaskini. Umeona? Bado kimaskini cha mtaji wa 50,000, mtaji wa 100,000.
Wewe unasema unatengeneza kimaskini, lakini kumbuka kuna mwingine hana hata hiki kidogo.
Ni sahihi, lakini kwa level yangu mimi natengeneza kimaskini. Natamani nitengeneze kitu kikubwa, kitambulike, kijulikane. Yani sijui hata nikuelezeje, yani kwa hamasa nilionayo mimi, kwa sababu na kitu ambacho kipo. Kwa mfano sijakuelezea, mimi natengeneza juisi ya ukwaju. Natengeneza juisi ya ukwaju ambayo hiyo juisi ya ukwaju inasaidia hata watu wenye wanaumwa matumbo, matumbo yanaunguruma, mishipa mishipa hii. Na hiyo juisi naiuza kweli kweli. Lakini sasa unashindwa naibrandije? Nashindwa kuibrandi, kutafuta lile kopo ambalo kopo la kimataifa ambalo nikilifunga pale, unakuta kopo lina gharama, na huyo mteja nitamfikiaje anipe ile hela ninayoitaka mimi? Umeona? Hapo ndipo bado ninafeli na changamoto bado ninayo hiyo. Yaani in short mimi kila kitu tuseme yote, mimi mtaji, changamoto bado ni mtaji tu. Ila nikipata mtaji nitajua wapi nitapakutokea.
Okay, kwamba mtaji ulionao bado hauja.
Bado au nitosheleze.
Haya, sawa. Na pengine labda umetoka umeanza mpaka sasa hivi, tangu umeanza biashara hii ya ujasiriamali una muda gani?
Ujasiriamali na muda mrefu, nafikiri kwa sasa na mwaka wa 4 sasa. Mwaka wa 4, kwa sababu ili ujulikane, I say lazima ustruggle. Lazima ustruggle kweli kweli. Huu mwaka wa 4 nafikiri, mwaka wa 4 na nafahamika, natambulika, biashara zangu ni nzuri, mkoa inanitambua, mkoa inanipa support pia, kwenye maonyesho tofauti tofauti wananiita, naenda kubrandi biashara yangu.
Maonyesho, ukizungumzia maonyesho ni yapi mfano?
Kwa mfano kuna maonyesho ya nane nane. Nane nane kwa mkoa wetu wa Kigoma huwa tunashiriki kikanda Tabora. Kwa hiyo mimi huwa nachukuliwa na bodi ya maziwa. Kwa ajili ya kukava ile nafasi ya maziwa, mambo ya ufugaji, nini, umeona? Kwa hiyo hivyo.
Kumbe unakula shavu kuna eneo.
Kwa kweli ndio hivyo, ina maana mkoa inanitambua na naiomba pia, yani siku itakayonisikiliza mimi nitafanya kitu kikubwa sana ndani ya mkoa huu. Kabisa.
Okay, wewe ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma.
Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, japo si kabila la mkoani, kwa sababu baba yangu aliletwa hapa kufanya kazi na mimi nilizaliwa nikiwa hapa, lakini japo sikukaa sana, nilikuwa natoka toka katika kusoma, naenda mkoa huu, narudi mkoa huu na nini, lakini ni mwenyeji wa Kigoma.
Kwa hiyo tutarajie vitu vikubwa zaidi.
Zaidi katika mkoa wangu.
Okay. Haya, mtazamaji wa Kicora Media, hii ni Farm Pilipili. Yeye anatengenezea bidhaa nyingi kweli kweli. Tukizungumzia pilipili, si pilipili peke yake. Humu ndani utakutana na achari za kila namna. Ehe, utakutana na mbilimbi na embe na ukwaju na yani ni vitu vingi kweli kweli. Kwa hiyo ni wakati wako wa kutumia fursa wewe kama mwanamke imara. Haya, lakini ukiachana na hivyo pia anatengeneza maziwa, yogati, viungo vya chakula na viungo vya mboga vyote vinapatikana. Yaani ni raha kweli kweli. Ehe, sasa tufahamu pengine labda toka umeanza mpaka sasa hivi, binafsi wewe ukijiangalia unajiona wapi? Kuna hatua umepiga ama unaona bado unaenda mwendo wa kinyonga?
Kwa kweli kwa hapa nilipofika, kwa kweli nina hatua. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, si tunasema alhamdulillahi rabbil alamina. Kwa kweli kwa nilikotoka na nilipo sasa hivi namshukuru sana Mungu kwa sababu nina uhakika wa kula. Ndo cha kwanza, nina uhakika wa kula. Hivyo vingine ni majaliwa tunasema. Ehe, lakini uhakika wa kula nina tarehe 1 mpaka tarehe 30.
Na mwanzoni uliniambia kwamba kuna wakati ulipitia changamoto ya mume kuondoka akakuacha na watoto. Na vipi kuhusu sasa hivi?
Sasa hivi mume wangu alirudi, tunaishi vizuri.
Alirudi baada ya wewe kuanza ujasiriamali, baada ya kufanikiwa, ama alirudi kwa kipindi kipi?
Alirudi kipindi ambacho ndo nafanikiwa sasa. Yani alirudi kipindi ambacho nafanikiwa, kwa sababu hata alivyorudi sikupata shoku yoyote, sikutetereka kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kujiweza. Kwa hiyo kwa kweli sikutetereka, nilimpokea, ni mume wangu na tunaendelea maisha mpaka leo nina watoto 4.
Okay. Na pengine labda kwenye maisha yako wewe binafsi labda umejifunza kitu gani? Yaani toka umeanza hustling zako mpaka leo hii umejifunza kitu gani kwenye maisha?
Kwenye maisha haya kwa sasa ninachoamini kwa kweli, mtu anathaminika alionacho. Yaani huo ni ukweli kwa upande wa familia, kwa upande sijui wa jamii, yani ukiwa nacho unaonekana ni wa thamani kuliko mtu ambaye hana. Yaani huo ni ukweli kabisa kwa changamoto nilopitia mimi, kama ninavyokuambia, nilikuwa nampigia mtu simu anipi hata hela mboga, alikuwa ananikatalia hanipi. Lakini leo hii kwa sababu ninacho, nikipiga tu simu, hebu niazime 200,000 hapo, anatuma kwa sababu anajua ninacho. Umeona? Hata ukiangalia maskini yote tu barabarani, mtu anapita naomba omba naomba. Yaani pisha bwana mimi sina hela, sina nini. Lakini akija mfanyabiashara mwenzako, bwana na mzigo umekwama pale. Hebu naomba unisaidie 200,000. Yaani unatoa bila hata kupingamizi. Kwa hiyo dunia sasa hivi anathaminiwa aliye nacho, nilichojifunza mimi na nilikopitia mimi.
Haya, dunia sasa hivi bwana anathaminiwa mwenye nacho, na ndugu yako ni huyo mwanao.
Na huyo mwanao mwenyewe anaweza asiwe ndugu yako pia vile vile. Kwa dunia sasa hivi
Haya, lakini pia vile vile hebu tuambie kwa uzoefu mdogo pengine wa maisha yako, biashara yako, ni changamoto zipi ama ni vitu vipi ambavyo vinawakumba mabinti wengi, wanawake wengi kwenye biashara, wanatamani kutoboa kufika mahali fulani lakini hawawezi. Wewe umefanikiwa vipi?
ni uoga. Uoga na ustaa mwingi. Yaani mtu anaona kwamba akibeba beseni, yani Hamisi yule akiniona yule nimebeba beseni. Yaani anapata ile hofu fulani, atashindwa kutongozwa, atashindwa kufanyaje. Lakini mimi ninachoamini, kila mtu anampata aliyefanana naye. Ukiuza mkaa, atakuja basi akutongoze yule yule wa store, kwa sababu si ndio jamii ambayo unazunguka nayo. Lakini mtu yule atambue kwa wewe ni uoga. Toka, jaribu, nenda. Kwa nini? Yaani naweza. Mimi sidhani kama kuna kitu ambacho kinashindikana, sidhani. Mimi leo unavyoniona mimi hapa, nikasema hata mtu akaniambia, bwana, mimi nimekulipia ada pale nenda kasome, mimi naenda kusoma. Yaani sishindwi na chochote. Yaani kila kitu mimi napita nacho. Kwa hiyo ni uoga Na ule ustaa mwingi. Kwa naona nikionekana hivi, nitaonekana hivi. Hivyo ndo maisha walionao mabinti zetu kwa sasa. Wanajiita watoto wa 2000. Basi watoto wa 2000 hawataki kufanya chochote.
Watoto 2000.
2000 hawataki kufanya chochote, wanataka usta usta.
Una yale maisha ya kulelewa.
Wanaona kwamba mimi mradi nikipiga tu simu hivi na hivi, umeona hivyo.
Sawa. Sasa unajivunia kitu gani kwenye maisha yako?
Ujasiri wangu nilionao. Yaani ninajivunia confidence nilionao. Nina uwezo wa kufanya chochote. Hata kama nikishindwa maisha naweza kwenda kuimba taarabu, nikashika mic na nikaimba. Yaani hata siangalii tena. Yaani mimi roho yangu ilishakufa kabisa, ilishakufa ganzi. Na uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo ninajiamini.
Nikisema kwenye maisha yako nguvu yako kubwa sana ni ipi?
Idea yangu, yani kichwa changu kinanipa mawazo ambayo ni chanya. Na nikija nika calculate nasema kweli hiki kitu sahihi. Kwa hiyo kichwa changu ninakiamini kwa 100%. Ila mapungufu huwa yapo ambayo mtu anaweza akakurekebisha, hapa utaenda vibaya, nenda huku. Ndivyo.
Wewe ni mama na umeolewa, unawezaje kumudu sasa majukumu yako ya nyumbani, ya biashara na shughuli nyingine zote ambazo unazifanya? Kwa sababu ukiangalia kama mama unatakiwa kuwa na majukumu yako ya wewe na familia yako, muda wa kwako na familia, lakini pia muda wa kwako na kazi yako ambayo unaifanya. Unawezaje kujigawa, naweza kusema hivyo?
Mimi naweza nikajigawa kwa sababu hata yule mfanyakazi wa ofisini anapoenda ofisini, si anaamka asubuhi saa 12, anaenda ofisini muda wa kazi mpaka saa 9:30. Hebu imagine kuanzia saa 1 mimi nimeamka mpaka saa 9:30 nishafanya vitu vingapi? Yaani kwa kuangalia tu hapo hapo maziwa nimeshafunga kwenye makopo, kama ni pilipili nimeshaweka labeling na nimepaki kwenye gari yangu inasubiria kuzunguka. Ina maana ikifika ile jioni mida ya saa 10 mimi kila kitu nishamaliza mambo yangu ya biashara, nina uwezo wa kutembea barabarani na nikarudi nyumbani. Na ninapofika nyumbani nafanya majukumu ya nyumbani kwangu. Isipokuwa sasa kuna ule muda ambao naweza nikasema kwamba pilipili labda nisage usiku. Nasaga usiku. Mimi ni mashine, nabonyeza tu hapo nafanya mambo mengine. Na nina uwezo wa kufanyisha watoto homework, nafanyisha na wanawapakia, nawapakia dai, nawanyoshea uniform, kila kitu tayari. Asubuhi wanaoenda kazini na mimi naamkia kazini, nafanya shughuli zangu.
Katika stori zetu nilisikia swala la kwenda VETA. Ilikuwaje ukapata wazo la kwenda VETA?
VETA kwa kweli ili wazo ni la muda mrefu mimi binafsi. Na ndio maana hata wenye degree wanaambiwa sasa hivi warudi wapi? Warudi VETA ili upate ujuzi. Kwa mfano hata mimi mwenyewe watoto wangu nimewatengenezea mazingira. Yaani asomee kile kitu ambacho ni ujuzi. Maanake VETA ni kupata kile kitu ujuzi ambacho cha kushughulisha mikono na miguu kulikoni kukaa ofisini na kuzunguka kiti. Ndio mambo ya VETA. Yaani ugonge gonge, usumbuke sumbuke, uchimbe chimbe. Ndio yaani upate ule ujuzi ambao ni asilia. Umeona kama wenzetu wa China anamfundisha mtoto akiwa ni mdogo. Kwa hiyo hata watoto wangu kozi zao nilivyozipanga, yaani mimi binafsi Mungu anisimamie. VETA ni muhimu sana. Kwa sababu mimi leo hii kompyuta yangu hata inge corrupt ningeenda kumtafuta fundi.
Na ukienda kule anakwambia hapa bwana kitu kadogo tu.
Ni pesa. Mimi mwenyewe ni fundi. Mtu akiniletea kompyuta yake kabla sijaiangalia kwanza napaswa anipe 10,000. Ndo kawaida fundi, nakagua kagua nini ni 10,000. Nikikuta labda nina nili tu ni office imecorrupt ile, naambia mimi naomba tu shilingi 25,000, naingiza tu office ile 25,000 nimekula. Umeona? Kwa hiyo hiyo ya kutazama tazama, ile ya kuangalia angalia ni shilingi 10,000.
Na kuna 10,000 yetu ya kwanza.
Kwa hiyo nyingine unapiga 35,000 unakula kiulaini bila una. Kwa hiyo ndio maana tunashauri jamani, twendeni VETA. Mimi VETA nimepita sana. VETA nimeenda mara tatu mimi. Office attendant nimechukulia VETA, computer application nimechukulia VETA, IT nimechukulia VETA. Nimeenda mara hizo VETA vimepangana na vyeti VETA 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 vimepangana hapo. Na hapo haitoshi. Ipo siku nitaenda hata plumbing, nitaenda VETA nitarudi. Mimi bado hata kama na miaka mingi lakini bado.
Una miaka mingapi?
Kwa sasa na 39.
Lakini unaonekana kama bado.
Bado binti. Alafu hata na mwalimu huwa hazeeki. Yani mtu aliyesoma ualimu akazunguka zunguka mishemishe kama hivi anaenda anarudi. Sisi kwa sababu mimi huwa nasafiri hadi naenda hadi nchi za nje kule East Africa na nini. Kwa Zile purukushani zile zinakufa. Yaani ni kama mazoezi tuseme. Huwezi kuzeeka. Mtu anazeeka ni yule amekaa nyumbani ananyosha miguu, mara kala viazi, kala hiki, kala hiki. Yaani yeye, yani hana wazo lolote asubuhi, hana eka eka, ametulia.
Hana eka eka.
Huyo ndo anazeeka. Sisi wapambanaji barabarani hatuzeeki.
Unamwambia nini mwanamke imara siku ya leo?
Aisee, mwanamke imara ninayemwambia kwanza, namba moja, we jasiri. Jasiri, toa uoga, weka pembeni. Yaani ule uoga, kuna mtu anaweza akaja, bwana nikukopesha 500,000. Ah, 500,000 ni nyingi jamani, mimi nitazifanyia nini jamani? Mimi naomba tu 100,000. Huo ni uoga. Mimi hata mtu anipe milioni 2 hapa napita nazo, kwa sababu nitazibrand. Hii hapa itaenda hapa, hii hapa itaenda hapa, hii itaenda hapa. So unachukua mkopo unaenda kufanya shopping, unachukua mkopo unafanya kazi. Mbona unarudisha hela ya watu na maisha yanaendelea? Kwa hiyo ni uoga, watu wanashindwa kuthubutu. Yaani mwanamke thubutu, mwanamke usitegemee cha mwanaume atakunyanyasa. Kama mimi mwanzo nilikuwa nimekaa nimetulia, lakini kwa sasa hivi mume wangu hana shida na uwezo pia hata wa kumhudumia hata kama hana. Umeona? Kwa hiyo mwanamke pambana. Mwanamke usiwe muoga. We kama una 500,000 pita nayo. Pita nayo kafanye kazi.
Kuna hii fursa ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiitumia kwamba akiwa na ujuzi wa kitu fulani anaitumia ile kwa ajili ya kuingizia pesa. Kwa mfano, wewe una ujuzi wa kutengeneza pilipili, maziwa na vitu vingine vyote ambavyo unavifanya, pengine ungeanzisha darasa fulani, darasa huru la mitandaoni, darasa fulani ambalo lile darasa linakuwa la wanafunzi wako na wafundisha hatua moja moja, lakini linakuingizia pesa. Hujafikiria labda kufanya hivyo ama kutumia fursa hiyo?
Fursa hiyo kwa sasa, kwa mimi binafsi kwa sasa nilikuwa bado, kwa sababu mimi mwenyewe bado sijajiweka sawa. Yaani unajua unapofanya kitu kwanza we mwenyewe uwe umejikamilisha, uko sawa sawa. Na ile hatua ndogo nilokuwepo nimeshahama kabisa, nipo katika hatua ya haya kiasi kwamba mimi isifikie stage natoa tena pilipili naweka kichwani natembea nazo barabarani. Natakiwa nisiwe na hiyo stage. Stage yangu mimi iwe tu ni order tu. Supermarket Dar es Salaam sehemu fulani fulani inahitaji pilipili 20 30. Hapo ndo naweza sasa nikaplani sasa. Mimi kwa sasa sio tena wa barabarani. Kwa sasa mimi ni simu. Kwa hiyo na uwezo wa kumfundisha huyu wa chini yangu angalau naye apate ujuzi, na yeye aanze kutembeza kichwani kama mimi nilivyokuwa zamani. Kwa hiyo hiyo stage bado sijafika.
Haujawaza kuwa na mawakala?
Mawakala ninao. Mawakala nilishawaza pia na ninao, kwa sababu tunagawana kale kadogo ambako unakapata, kwa sababu na riski pia napo ni kugawana. Ehe, Mungu anasema kwamba ukitoa ndo utapata zaidi. Kwa hiyo huwa nawapa watu wanauza, wananipa ile yangu ya bei ya jumla, yeye anabaki na kile kidogo.
Kila safari huwa inakuwa ina mwisho, lakini ni mengi tumejifunza kwake mwanamke imara. Yeye anatengeneza pilipili, maziwa, ukitaka ukwaju, chochote utakachokihitaji, kokoto za maziwa, pia biskuti. Hivi ni vitu ambavyo tumezoea vinatengenezwa viwandani, lakini leo tunatengeneza nyumbani. Hii ni Mwanamke Imara na hii ni Kicora Media. Langu jina Nesta Masangula, tukutane tena wakati mwingine.